Nafasi tena kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye ameandaliwa leo ili kutoa neno kwa ajili yako. Mungu akubariki. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka, ni majira mengine ambayo Bwana anakwenda kusikiliza neno lako, neno lako ambao ni pumzi ya uhai. Mungu nasema ya kwamba neno lako ni uzima, nami Bwana kusihi majira haya neno lako Bwana likafanyike uzima, likafanyike uhai tena kwa ajili ya Mwanachakwale na kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana yupo katika viwanja hivi. Na libariki Bwana neno lako likafanyike Bwana kuwa maji na chemchemi ya uzima ndani ya kila mmoja, likafanyike Bwana baraka, likalete neema tena ya wokovu, neema ya kukutumikia Bwana na kukuishi katika jina la Yesu. Na mkabidhi Bwana mtumishi wako, kamtumie Bwana sawa sawa na neno lako, kamtumie Bwana sawa sawa na mapenzi yako. Mapenzi yako Bwana kapata kutimizwa katika Roho Mtakatifu, kamfundishe na kumkumbusha, sio fahamu zake, sio uwezo wake, ila utukufu Bwana ukae kwako Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Karibu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Chakwale. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa kuwepo hapa, mtu wa Chakwale. Kama kuna mtu yuko mbali, unapoisikia sauti hii, nikwambie ya kwamba hii sauti sio ya bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa neema kuwepo katika viwanja hivi. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amenipa neema kufika katika ardhi hii ya Chakwale. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu nililopewa na wazazi wangu ninaitwa Mwinjilisti Christina Pius Kurumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na siwezi nikasema ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe kwa sababu sasa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza shahada ya usimamizi wa mifumo ya afya. Bwana Yesu asifiwe. Na nipo hapa ninamtukuza Mungu. Na nipo hapa ninasema Yesu anaweza. Nipo hapa ninasema Yesu anakupenda. Niko hapa ninasema Yesu ana haja na wewe. Niko hapa ninasema Yesu ana haja na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Somo letu la leo litakwenda kutoka Mwanzo 19 mstari wa 15. Tunaenda kuona habari za mtu mmoja anaitwa Lutu. Karibu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 15, Biblia inasema hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote. Ujiponye mlimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu. Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huo uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote Uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi, jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Amina.
Malizie mstari wa 26.
Lakini mke wa Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu hichi cha Mwanzo tunamwona mtu mmoja anaitwa Lutu. Biblia inaniambia ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hapo 19 utaona Biblia inawataja watu wawili ambao walikuwa wanaelekea katika mji uliokuwa unaitwa Sodoma. Biblia inasema ya kwamba Lutu alikuwa amekaa katika mlango wa Sodoma. Akawaona hao watu wakiwa wanakuja. Lutu akakimbia akaenda akawainamia, akaanguka kifudifudi, akawakaribisha nyumbani. Wale watu wakasema hapana, sisi tutakaa uwanjani mpaka kuche. Lakini Lutu akaendelea kuwasihi akasema, karibuni kwangu, mtanawa miguu yenu, mtakula chakula. Alipoendelea kuwasihi, wale watu waliingia. Lakini Biblia inasema ya kwamba ilipofika usiku, kwa sababu uovu ulikuwa umejaa katika ule mji wa Sodoma, basi uovu ulipozidi, wakataka hadi kuwaingilia watumishi wa Mungu. Na hao watu wawili waliotajwa kwenye Biblia ni malaika waliotoka mbinguni ambao walitumwa kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu, kwa sababu yeye alikuwa na uelewa, akawaambia hapana, kwa nini mfanye mambo haya ambayo ni mabaya na chukizo? Lakini ninao mabinti zangu wawili, niwapeni muweze kuwafanyia mnavyotaka. Lakini wale watu wakaendelea kukaza. Biblia inasema ya kwamba wale malaika wakamvuta Lutu ndani, wakafunga mlango. Walipofunga mlango, wakawapiga wale watu kwa upofu, hata wakachoka kwa kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoendelea tunaona ya kwamba wale malaika wakamwambia Lutu, chukua watu wako ambao upo nao mahali hapa, mtoke katika mji huu, maana Bwana ametutuma ili tuweze kuleta moto na kuangamiza mji huu, maana machukizo ya mji huu yamefika mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mmoja akamwambia Lutu, baada ya wale watu kuwa wameambiwa, Biblia inasema ya kwamba Lutu alikuwa na wakweze, alikuwa na mke wake, maana yake alikuwa na ndugu zake wengine, lakini kadri alivyowaendea akawaambia kwamba ndugu zangu, tunatakiwa tutoke katika mji huu, lakini wao waliendelea Biblia inasema ni kama walikuwa wanacheza, yaani aliona Lutu kama anacheza mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mmoja ukisoma katika ule mstari, ukisoma mstari wa 16, akakawia kawia nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyowahurumia, akamtoa akamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie jambo moja, mtu wa Chakwale. Somo langu linasema jiponye nafsi yako. Somo langu linasema jiponye nafsi yako. Huu sio wakati wa kusumbuka na dhambi. Huu sio wakati wa kutegemea waganga. Huu sio wakati wa kuteseka katika uzinzi. Huu sio wakati wa kuteseka katika uchawi. Jiponye nafsi yako leo, watu wa Chakwale. Ni wakati wa kujiponya nafsi yako. Ni wakati wa kumgeukia Yesu ili uweze kupona. Mtu wa Chakwale, unapoisikia sauti hii, mtu mmoja akamwambia Lutu, jiponye nafsi yako, Iponye nafsi yako. Hakuna mtu atakayekuja kukuponya, hakuna mtu atakayekuja kukutoa mahali ulipo. Ni mpaka utakapoamua mwenyewe kuchukua hatua ya kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia jiponye nafsi yako. Mtu wa Chakwale, ni wakati wa kuiponya nafsi, sio wakati wa kucheza na dhambi, sio wakati wa kucheza na dhambi, sio wakati wa kuwategemea waganga tena, sio wakati wa kutegemea hilizi, sio wakati wa kutegemea uchawi, maana hivyo vyote Biblia inasema ya kwamba vitapita. Unamtegemea mganga, lakini mganga atakufa. Ni wakati wa kuiponya nafsi yako, ni wakati wa kuiponya nafsi yako, ni wakati wa kumrudia Yesu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuangalie ni namna gani tunaweza tukajiponya nafsi. Wale malaika wakamwambia Rutu, inatakiwa utoke. Haleluya. Ni namna gani sasa tunaweza tukajiponya nafsi? Tunaweza kujiponya nafsi pale tunapoamua kutoka katika uzinzi, kutoka katika dhambi, kutoka katika ulevi, kutoka katika uasherati, kutoka katika uchawi, kutoka kila aina ya mabaya unayoyafanya, kutoka kwanza. Toka kwanza huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea kubaki katika hayo, nikwambia ya kwamba nafsi yako bado itaendelea kushikiliwa na shetani. Na nikwambia ukweli ni kwamba utaendelea kusali, utaendelea kwenda kanisani, utaendelea kushikilia dini yako, lakini ukweli ni kwamba haujaiponya nafsi yako. Jehanamu ni halali yako. Huo ni ukweli, huo ni ukweli. Ni wakati wa kukimbilia kwa Yesu. Malaika wakamwambia Rutu, inabidi utoke. Wale wengine wakweze wakaendelea kujishauri shauri, wakaendelea kukawia kawia. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Mungu alimhurumia Rutu, akawashika mkono na watoto wake wawili, akamtoa katika nchi ya Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani tunaweza kujiponya? Ni kutoka, ni kutoka. Kuna watu wengi tunaishi katika ulimwengu huu, lakini bado hatujatoka. Ni kweli unasali, lakini bado hujatoka. Ni kweli unaenda kanisani, wengine wanajishauri ya kwamba mimi nimebatizwa. Sikiliza nikwambie, sio tiketi ya kwenda mbinguni, sio tiketi ya kwenda mbinguni kusema kwamba mimi nimebatizwa. Unajua mimi nimepokea kipaimara. Unajua mimi ninaenda kanisani ninasali. Leo jioni ya leo nataka nikwambie ya kwamba Biblia inaniambia katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ukisoma ile sura ya 17 na ule mstari wa 3, Biblia inaniambia ya kwamba na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli, maana huyo Yesu uliyemtuma, huo ndio uzima wa milele. Habari na kuhubiria jioni ya leo ya kwamba ili upate huo uzima wa milele lazima uamue kutoka, lazima uamue kumjua huyu Yesu wa Nazareti, huyu Yesu wa Nazareti, huyu Yesu wa Nazareti. Lazima uamue kuokoka, lazima uamue kuokoka, lazima ukimbilie kwa Yesu na sio tiketi ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameshikilia dini yake hapa, ni nzuri, lakini nataka nikwambie au nikuulize, dini gani sio msaidia mtu? Dini gani? Nataka nikwambie jioni ya leo, kama uko hapa na una Mungu ambaye hawezi kukusaidia, huyo sio Mungu wa Nazareti aliye hai. Kama uko hapa na hauna, yani katika kila unachokifanya hautegemei kama huyo Mungu anaweza kukusaidia, nikwambie bado unahitaji kutoka. Unahitaji kuiponya nafsi yako jioni ya leo. Mungu hawezi kukusaidia, ni Mungu aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Nakwambia ya kwamba kama uko hapa na Mungu wako hawezi kukusaidia, basi huyo sio Mungu wa Nazareti aliye hai ninayemjua mimi. Huyo atakuwa Mungu wa mchongo, atakuwa Mungu wa mchongo huyo. Huyo atakuwa Mungu wa mchongo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata hawezi kuponya homa, homa hawezi. Eti unaumwa kichomi unakimbilia kwa mganga na unasali. Bwana Yesu asifiwe. Kichomi. Kichomi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mmoja yuko hapa. Kichomi. Unakimbilia kwa mganga, mganga siku hizi silali. Panya tu amelia kwenye nyumba yako, unakimbilia kwa mganga unasema unasali. Sio Yesu wa Nazareti ninayemwelewa. Labda sio mwanaume, labda sio huyu mwanaume aliyekufa na siku ya tatu akafufuka. Sio huyu mwanaume mtenda miujiza aliyesema Lazaro, Lazaro simama. Alikuwa amekufa, siku ya tatu akafufuka. Alikuwa amekufa, lakini siku ya tatu akasema, aya, ni wakati wangu wa kujitukuza, ni wakati wangu wa kujitukuza. Mavumbi hayakuweza kumshikilia wala jiwe halikuweza kumzuilia. Aliweza kuinuka mwanaume. Sio huyu Yesu, huyu Yesu ninayemwelewa, huyu Yesu mtenda miujiza, huyu Yesu aliyeingia kwenye harusi ya Kana, akaona ya kwamba kuna vitu vimepungua, akabadilisha maji akawa divai. Sio huyu Yesu ninayemwelewa, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu. Petro anasema ya kwamba walipokuwa wanatembea kuelekea hekaluni, wakakuta mtu ameketi katika mlango. Alikuwa anaomba sadaka, alikuwa tangu kuzaliwa hajawahi kutembea, lakini wakasema kwa jina la Yesu, simama uende. Labda sio huyu Yesu, labda sio huyu Yesu, labda sio huyu Yesu. Na mimi ninakwambia jioni ya leo, hata kama uko hapa, hata kama uko hapa una mgonjwa, una mgonjwa, hata kama uko hapa una kilema nyumbani kwako, ninakuita njoo, njoo mahali hapa. Yesu mtenda miujiza, yuko mahali hapa. Yeye hashindwi na jambo, yeye hajawahi kushindwa huyu Yesu, hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa huyu Yesu. Ninakuita hata kama ni maiti, mlete. Ndio, hata kama ni maiti, kama kuna msiba jirani, unapoisikia sauti hiyo mlete. Yesu tunayemjua yuko hapa. Sikiliza nikwambie, sio sisi, ila tunamjua tuliye naye. Kwani anasemaje katika Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 8? Ndio, anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye vikoma na mtoeni pepo, si ndio? Hili ni neno la Mungu. Kwa hiyo sisi tuko hapa kulitimiza. Kwa kama yupo maiti huko ambaye amekufa, mleteni. Tunamjua Yesu tuliye naye. Hatuna mashaka na Yesu. Hatuna mashaka na mwanaume. Hatuna mashaka na mwanaume. Labda wewe ambaye uko naye una wasiwasi naye, lakini ninayekuhubiria jioni leo, ninamwelewa Yesu, ninamwelewa Yesu. Hawezi kumwacha mtu ateseke katika dhambi zake, hawezi kumwacha mtu ateseke katika magonjwa. Magonjwa ni mpango wa shetani, magonjwa ni mpango wa adui, lakini sio mpango wa Mungu. Ninamjua kijana mmoja mpaka sasa hivi tunafanya naye huduma. Mpaka sasa hivi ni kakaangu anaitwa Wilson. Alikuwa ni kichaa. Biblia inaposema ya kwamba kuna mahali Yesu alikuwa anapita akakutana na mtu amepagawa na pepo na alikuwa anaishi makaburini. Alikuwa anafungwa kwa minyororo. Alikuwa anakaa makaburini. Lakini Biblia inasema alipomwona Yesu, yale mapepo yakapiga kelele, yakasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Umekuja kutuangamiza kabla ya wakati wetu.
Na mimi ninamjua mtu aliyekuwa kichaa anafungwa na kamba. Alikuwa akifungwa na kamba, mikono yake ilikuwa imekuwa sugu kwa zile kamba. Yaani alikuwa ametembezwa. Siku na watu wanatembea kwa manabii. Alikuwa ametembea kwa waganga, amemaliza. Lakini aliporudi kwa Yesu wa kweli, Yesu asiyehitaji mchango, Yesu asiyehitaji mafuta na kitambaa ili akuponye, Yesu asiyehitaji 2000 yako ili akuponye, Yesu asiyehitaji shilingi yako akuponye, Yesu anayesema ya kwamba mmepewa bure, toeni bure, Yesu anayesema ya kwamba hakuna jina tulilopewa duniani isipokuwa jina la Yesu, aliweza kumponya. Na mpaka sasa hivi ni mhubiri wa Injili, mpaka sasa hivi ni chuma, anamtangaza Yesu anayeweza. Akisimama anawaambia watu ya kwamba mimi nilikuwa kichaa na sasa ni mzima. Ni hapa kuambia sasa hivi ni mzima, ni mhubiri wa Injili na ni mwimbaji kama mimi. Kwa hiyo ninapokuambia Yesu anaweza, sibahatishi. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki na Yesu wako asiyeweza kukusaidia. Usibaki na Yesu wako ambaye ukiugua kichomi unakimbilia kwa mganga. Jioni ya leo nimekuletea Yesu mwingine. Huyu Yesu anaitwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Huyu Yesu anaitwa jiwe kuu la pembeni. Huyu Yesu anaitwa maji ya uzima. Huyu Yesu anasema jioni ya leo, ni jioni ya kila mtu kujiponya nafsi yake. Ni jioni ya kila mtu kujiponya nafsi yake. Kama uko hapa huna uhakika na maisha yako, ni jioni ya kujiponya nafsi yako. Ni jioni ya kukimbilia kwa huyu mwanaume Yesu abadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, huwezi kuwa na Yesu ambaye hakusaidii.
Hayupo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Una matatizo chungu mzima, lakini bado unasema unasali. Shituka, shituka. Hiyo sio Yesu. Hiyo sio njia ya kukupeleka mbinguni. Shituka. Hey! Ukiingia ndani ya Yesu, tamaa ya dhambi inaondoka. Ukiingia ndani ya Yesu, tamaa ya pombe inaondoka. Wewe unasema una Yesu na bado unatamani pombe. Hauna Yesu wewe. Nataka nikwambie hauna Yesu wewe, kimbilia kwa Yesu. Hey! Yaani mama, kutwa nzima unapiga umbea. Hauna hata muda wa kusoma neno la Mungu. Na wewe unasema unasali na mbinguni unaenda. Nikwambie hakuna mbingu ya watu wa namna hiyo. Haipo. Ni wakati wa kujiponya nafsi yako. Ni majira ya kujiponya nafsi yako. Sio wakati wa kung'ang'ana na dhambi huu. Sio wakati. Ni wakati wa kujiponya nafsi. Nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Nazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Una Yesu wa namna gani wewe? Una Yesu wa namna gani? Dhambi zimekuzidi, unasema nitafanyeje? Ninatamani kuacha lakini siwezi. Ni kijana lakini unasema ninatamani kuacha lakini siwezi. Nataka nikwambie kwamba Mungu anajua ndoa. Kama ni kijana uko hapa unanisikiliza, Mungu anajua ndoa. Mungu hajui washerati. Mungu hajui hicho unachokifanya pembeni. Anajua ndoa. Kama uko hapa na unafanya zinaa na haujaolewa, kimbilia kwa Yesu iponye nafsi yako. Kimbilia kwa Yesu iponye nafsi yako. Ni mama lakini unasema nitawezaje kuishi na mwanaume mmoja? Nawezaje mimi? Mbona na wao wanatoka? Ngoja na mimi nichepuke kidogo. Nataka nikwambie huyo sio Yesu. Sio Yesu. Ni wakati wa kuiponya nafsi yako. Ni wakati wa kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Moyo mnyenyekevu sana. Alikuwa na moyo mnyenyekevu mno. Tunaona ya kwamba aliweza kutii sauti ya malaika, akaweza kutoka. Ukisoma katika mstari wa 19 anasema, tazama mtumwa wako ulionifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipitwe na haya mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu nikimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko. Sio mdogo huu, nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huu uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya lolote hata utakapoingia huko. Kwa hiyo jina la mji huo likaitwa Soari. Bwana Yesu asifiwe. Lutu alikuwa na moyo mnyenyekevu. Mungu anawahitaji watu ambao wana moyo wa kunyenyekea, moyo ambao unaweza ukashuka ukasema, mimi hapa Yesu, mimi hapa Bwana, ninatamani kuiponya nafsi. Unaona ya kwamba Mungu alitamani kuokoa hata ndugu zake Lutu. Malaika aliwaambia kwamba uchukue watu ulionao hapa muweze kutoka. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakaendelea kukawia kawia. Kama mtu mmoja ambaye anaisikia sauti hii ambaye tunamwambia kwamba ni wakati wa kutoka, lakini anafikiria kwamba tunacheza, kama wale watu waliofikiria kwamba yamkini Lutu alikuwa anacheza. Nataka nikwambia ya kwamba hii sauti sio sauti ya kawaida kama ulivyoizoea. Moyo wako ukiwa mgumu kama wale watu utaweza kuangamia, lakini ukiwa na moyo mnyenyekevu kama Lutu, ukaamua kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, utapona kama Lutu, utapona. Nataka nikwambie ya kwamba kama wale watu wangelijua nini ambacho kinaenda kutokea, au ni kwa nini Lutu alikuwa anawaambia ya kwamba tuondoke tukimbilie mji wa jirani, tutoke katika mji huu, wangelitoka pamoja na Lutu. Lakini kwa sababu hawaelewi, kama mtu mmoja ambaye yuko hapa ambaye haelewi nini ambacho kinaongelewa mahali hapa, ni bado unashangaa shangaa. Lakini nataka nikwambie, Mungu akupe neema ya kuelewa. Mungu akupe moyo mnyenyekevu, uelewe maneno haya, useme ya kwamba ni kweli mimi Mungu ninahitaji kuiponya nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwamba uwe na moyo mnyenyekevu kama wa Lutu alivyokuwa na moyo mnyenyekevu, akakubali kutoka katika ule mji wa Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana huruma sana, kwa sababu tunaangalia hata katika hichi kitabu Biblia inasema kwa sababu alimhurumia Lutu. Hata wewe Mungu anakuhurumia hivyo hivyo. Hata wewe mtu wa Chakwale, Mungu anakuhurumia. Na ndio maana tuko hapa. Jiulize, tumevuka watu wangapi kutoka Mzumbe? Tumevuka vituo vingapi kutoka Mzumbe? Tumevuka watu wangapi? Tumevuka stendi ngapi? Tumevuka njia ngapi? Tumevuka watu wangapi huko? Lakini tumekufuata wewe, sio kwa bahati mbaya. Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ana haja na wewe. Mungu anatamani jioni ya leo mtu mmoja aweze kuiponya nafsi yako. Ni kweli umeuza nafsi yako kwenye uzinzi, ni kweli umeuza nafsi yako kwa waganga, ni kweli umeuza nafsi yako kwa uasherati na kwa uchawi, ni kweli umeuza nafsi yako kwa ulevi. Lakini jioni ya leo utakapoufanya moyo wako kuwa laini, ukamwambia Yesu, jioni ya leo ninataka kuiponya nafsi yangu ili nisiweze kuangamia kama walivyoweza kuangamia Sodoma na Gomora. Yesu yuko hapa. Yesu atakwenda kukuponya. Yesu atakwenda kukupa neema tena. Yesu ataenda kubadilisha maisha yako tena. Yesu ataenda kukuhurumia jioni ya leo tena, maana Mungu wetu ni wa huruma. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, ila tuko hapa kwa ajili ya maisha yako, mtu wa Chakwale. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Ni kweli wewe ni mbea, ni kweli wewe ni mzinzi, ni kweli wewe ni mlevi, lakini jioni ya leo Yesu yuko hapa, anasema ya kwamba mwanangu, mlango uko Wazi, mlango uko wazi. Kabla malaika hawajakabidhiwa ile nafasi ya kuweza kuharibu mji kama Sodoma na Gomora, bado nafasi iko wazi ya kutoka, bado nafasi iko wazi ya kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu hataweza kuangamiza kama alivyoweza kuangamiza Sodoma na Gomora. Ni kweli hataangamiza kama alivyoweza kuangamiza katika kipindi cha Lutu kwa mvua, katika kipindi cha Nuhu kwa mvua, lakini ataenda kuangamiza kwa namna nyingine. Anasema kwamba katika Biblia, katika kipindi cha Lutu, kipindi cha Sodoma na Gomora, wangeweza kustahimili, lakini sio nyakati hizi. Katika kipindi cha Nuhu ni vizuri au ni rahisi watu wangeweza kustahimili kuliko kipindi hichi, maana kipindi hichi Mungu anaenda kuangamiza dunia kwa jehanamu ya moto. Biblia inasema iwakayo moto na kiberiti, ambapo funza wake hawafi wala moto wake hauzimiki. Lakini bado mlango uko wazi. Malaika wa kuangamiza bado hawajaanza kufanya kazi yake. Ni wakati ambao bado una nafasi, mtu wa Chakwale, wa kuiponya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20, Biblia inasema ya kwamba mwenye haki, haki itakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Baba hawezi akauchukua uovu wa mwana, wala mwana hawezi akauchukua uovu wa baba yake. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Laiti kama Rutu angeweza kumfuatia mke wake kwa nyuma, mama usigeuke nyuma, njoo huku twende, na yeye angeangamia. Lakini akasema, mama wewe geuka nyuma, mimi naiponya nafsi. Nataka nikwambie ya kwamba ukitaka kuiponya nafsi yako, usiangalie mume wangu anasali, usiangalie mume wangu ananikataza. Unajua mume wangu ni shehe, unajua mume wangu ni padri mkubwa, unajua mume wangu ni mganga wa kienyeji. Usiangalie, iponye nafsi yako, maana mbingu ni ya mtu na Mungu, sio ya familia. Watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Mbingu ni ya kwako na Yesu, sio ya familia. Mbingu ni ya mtu na mtu. Mimi na Mungu wangu, sio mimi na familia yangu na Mungu. Iponye nafsi yako wewe kama wewe. Ndiyo maana Rutu hakuweza kusema unajua mke wangu nampenda sana. Mke wa Lutu akakimbilia kuangalia nyuma, kwa sababu alikuwa anajua ambaye alikuwa anayafanya huko nyuma. Alikuwa ameenda na tamaa. Kama wewe mtu wa Mungu ambaye yamkini uko kanisani unasali, lakini bado unatamani nyama, unatamani maziwa ya Misri, nataka nikwambie ni wakati wa kujiponya nafsi. Usimwangalie, unajua mume wangu nikienda kanisani atanipiga. Acha akupige. Uingie kwenye idadi waliopigwa viboko kwa ajili ya Kristo. Acha akupige, kwani kupigwa shida gani? Hey! Mbinguni Yesu anachukua kalamu, anasema mtoto wangu Christina Pius ameingia kwenye idadi waliopigwa viboko kwa ajili ya Kristo. Acha kupige Bwana, lakini iponye nafsi yako, usiangamie na wabaya. Mtu ananielewa mahali hapa, kuna mtu ananielewa mahali hapa. Acha akupige. Mimi mwenyewe nishawahi kupigwa viboko kwa ajili ya Kristo. Nimepigwa sana na wazazi wangu. Hata mimi wanatuletea dini ya kulia, lakini nishaanza utamu wa Yesu, tafanyaje mimi? Hey, nimeona Yesu ni mtamu jamani, nimeona Yesu ni mzuri jamani. Ukiwa na Yesu unalala kama mtoto jamani. Tumbo likiniuma, ninasema wewe tumbo, nyamaza kwa jina la Yesu. Ninakuwa mzima, ninaendelea mbele. Nikasema nimeonja utamu wa Yesu, hata viboko vinipige hamwezi kusaidia chochote. Kwa hiyo Ukipigwa usijali. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie. Unajua mke wangu nikienda kwenye hii dini hawezi akanielewa. Acha sikuelewe, ila Mungu akuelewe. Utakuwa umeiponya nafsi yako, utakuwa mahali salama. Hakuna usalama nje na kumjua Yesu. Hakuna usalama nje na kumjua Yesu. Au uzima wa milele ndio huu wa kujua Yesu. Ukimjua Yesu wa Nazareti, ndipo unakuwa na uzima. Nje na kumjua Yesu ni uongo. Nje na kumjua Yesu utaendelea kujitia moyo, kama unavyoendelea kujitia moyo ya kwamba unajua mimi nimebatizwa, ndio nimebatizwa, unajua mimi nina kipaimara. Huko ni kujitia moyo. Usijitie moyo, njoo kwa Yesu, ayabadilisha maisha yako. Upokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nikisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, ninaona watu wawili ambao ni Paulo na Sila. Paulo na Sila wao walikuwa wanajua siri ya Kristo Bwana. Biblia inaniambia kwamba wakawa wanaenda mahali fulani watafute sehemu ya kusali. Wakakutana na kijakazi mmoja alikuwa na pepo la uaguzi. Alikuwa anawapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Lakini Paulo alipomwangalia, Biblia inasema akasikitika. Aliposikitika akamkemea yule pepo, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mtoke mtu huyu. Biblia inasema wale pepo wakatoka saa ile ile, lakini bwana zake kwa sababu walikuwa wanapewa faida nyingi wakakasirika. Biblia inasema ya kwamba wakawakamata Paulo na Sila, wakawapeleka katika masoko, wakawachapa viboko, wakawachapa viboko, wakawachapa viboko, alafu wakawatupa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya gereza, sema ehe, Paulo na Sila wakaendelea kumtukuza Yesu. Biblia inasema wakaendelea kumwimbia Yesu. Hakuna Mungu kama vile Mungu wa Israeli, hakuna baba kama baba wa Israeli. Wakaendelea kumtukuza Mungu. Unajua nini kilitokea? Sema ehe. Biblia inaniambia kwamba milango ikafunguka, milango ikabaki wazi, vifungo vikawaachia. Alafu unajua nini kilitokea? Yule mlinzi aliyekuwa anawalinda akashtuka kwenye usingizi, akakuta milango wazi, akasema nimeisha. Maana alijua ya kwamba hapa kinachofuata ni adhabu, nimeisha. Biblia inasema akafuta upanga wake, akataka ajimalize mwenyewe. Lakini Paulo akamwona, hapana, usifanye hivyo. Tazama, tuko wote hapa, tuko wote, hakuna aliyetoroka hata mmoja. Biblia inasema yule mtu akaogopa, akarukia ndani, akatafuta na taa angalie hivi ni kweli, akakuta wako wote. Biblia inaniambia yule mtu akaogopa, yule mtu akatetemeka, akapiga magoti, akamwambia Paulo, nifanye nini niweze kuokoka? Nifanye nini niweze kuokoka na mimi? Ule mstari wa 31 Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila wakamwambia ya kwamba mjue Yesu wa kweli, mpokee Bwana Yesu na utaokoka na nyumba yako yote. Haleluya! Makutano tusimame, ninaongea na mtu mahali hapa. Mpokee Bwana Yesu nawe utaokoka na nyumba yako yote. Hilo ndilo jibu alilompatia Paulo, akamwambia ili umpokee Yesu, ili uwe salama, ili uweze kuokoka, umpokee Yesu nawe utaokoka, nawe utaokoka, nawe utaokoka. Ninazungumza na mtu mmoja mahali hapa ambaye anasema ni kweli, ni kweli, kwa njia ninayoiendea ninatamani kuiponya nafsi yangu, ninatamani nikimbilie kwa Yesu kama Rutu alivyoweza kukimbia.
Soamu akawa.